Ajali ya moto yaunguza watu 8 na kuharibu mali zilizokuwa ndani ya duka hilo la vinywaji la jumla na rejareja lililokuwa katika kijiji cha Ihowa wilayani Mbozi mkoani Songwe, ambao walikuwa wakijaribu kufanya uokozi katika duka hilo kufuatia moto uliozuka ndani ya duka hilo jana Disemba 19 majira ya saa 10 jioni, ambapo mpaka sasa majeruhi hao wapo katika hospitali ya wilaya ya Mbozi wakiendelea na matibabu. Matokeo Islam Asimianga mwenye umri wa miaka 51 ni mmoja kati ya majeruhi wa ajali hiyo ambaye ameeleza hali ilivyokuwa hadi kusababisha kuungua kwao, huku baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wakieleza kusikitishwa na ajali hiyo ambayo imesababisha madhira kwa ndugu zao.
Mnamo saa 11 kasorobo tulipokuwa tunatazama mpira wa Yanga na Mashujaa, mimi baada ya half time nilitoka nje ya ukumbi. Sasa nilipokuwa natoka tu mlangoni, nikawa ninaona nyumba ambayo ilikuwa jirani na nilipokuwa na ukumbi niliokuwa natazamia mpira, watu wanakimbia kimbia, yani kama kumetokea taharuki hivi. Sasa na mimi nilisubutu kusogea eneo lile kwa sababu ilikuwa ni jirani tu, opposite tu na mahali ambapo nilikuwa natazamia mpira. Baadaye niligundua kwamba moto unafuka mle ndani kwa sababu nilichungulia. Ile nyumba ilikuwa na partition mbili, upande wa kujumulishia vinywaji, maana ilikuwa kama depo, alafu upande wa kuuza vinywaji rejareja, watu wanatazama TV na kunywa vinywaji kwa rejareja. Sasa moto ukawa unafuka upande, yani kwenye kaunta. Ilionekana ni moto umepamba moto kidogo, lakini jitihada za wenyeji wa ile nyumba wakawa wanaendelea kuzifanya za kuuzima ule moto. Sasa na mimi pale niliona watoto wadogo wadogo wanasogea kwenda kushuhudia lile tukio. Kwa mimi nilipokaribia kwenye lile lango, nikamnyakua mtoto mmoja. Nilipomnyakua tu yule mtoto, ile nageuza kisogo tu hivi, nikashangaa moto umenivamia mwili mzima, nguo zote zinawaka moto. Kwa kutoka hapo ndo sikuelewa kilichoendelea.
Mimi wakati tukio linaanza hatukulijua, ila tuliposikia kelele tukaenda barabarani, kwenda barabarani tukaona moto unawaka. Moto ulivyokuwa unawaka, tukaona watu anaanza kutoka mmoja mmoja anaungua. Pale tulichokiona sisi ni moto tu kuona umewaka, lakini cha kusema tuliuona umeanzeje hatujajua.
Ni mkazi wa kijiji cha Ihowa ambako tukio hili limetokea, na imetokea mshangao wa ajali ya moto jana majira ya saa 11. Baada ya moto kutokea, wananchi waliendelea na jitihada za hapa na pale kuweza kuuzima moto huo mpaka moto huo unazima. Ambulance walifika, watu wazima moto kumalizia.
Kwa upande wake, Dr. John Mwanyigili kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mbozi amekiri kuwapokea majeruhi hao na kueleza hali zao mpaka sasa. Huku
Tulipokea wagonjwa majeruhi wapatao 8 siku ya tarehe 19 mwezi wa 12, ambao ni siku ya Alhamisi saa 12 jioni, ambao walikuwa wamekuja wakiwa wameungua. Kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni 7. Kwa hivyo walipatiwa matibabu yote ya awali ikiwa ni pamoja na kuwafanyia assessment zile za mwanzo zote katika idara ya magonjwa ya dharura kabla ya kuwapeleka wodini. Na mpaka sasa wagonjwa wote wapo na wanaendelea vizuri, lakini baada ya kupita na madaktari tumefikia hatua ya kuwapeleka hospitali ya rufaa ya Songwe, ambao ni kati yao ni wagonjwa 7 ndio watakaoenda rufaa na mgonjwa mmoja tutabaki naye kwa ajili ya matibabu ya hapa hapa.
Lakini hao wagonjwa wengine wote 7 wataenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi katika kitengo kinachohusika na wagonjwa walioungua, burn unit. Yeah.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe kupitia taarifa yake imeeleza kuwa majeruhi 9 walijeruhiwa katika ajali hiyo, ambapo majeruhi 8 wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mbozi na mmoja ameruhusiwa, ambapo mpaka sasa tayari jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja mmiliki wa duka hilo ndugu Patrick Mwachimbona kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kutoka wilayani Mbozi mkoani Songwe, Haika Rayman, Wasafi Media.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.